Ambayo tunaenda kuizungumza this time around ni moja kati ya mchizi ambaye huwa anazungumzwa sana. Yaani it's like kupitia the infotainment pia tumekuwa tukitembea naye kinoma.
Headlines zimemzoea.
Of course kama mtu una matukio mengi, kwa nini tusikuzungumzie? Kwa nini sio kwenye headline na vitu vingine kama hivyo? Hapa tunamzungumzia P Diddy, moja kati ya rapa ambaye anatokea nchini Marekani, na tunajua bana P Diddy alikuwa anaandamwa na harakati tofauti tofauti sana kuhusiana na vile vitu vingi ambavyo alikuwa amevifanya. We know that alishawahi kuingizwa kwenye kesi tofauti tofauti, zile za kujihusisha na unyanyasaji kwa wanawake, unyanyasaji wa ngono, vitu kibao ambavyo alikuwa akihusika navyo mchizi. Hem, tusanue kuhusiana na harakati ambayo inamhusu P Diddy today ndani the infotainment, kabla hatujaweza ku sign out na kuambia washikaji kwamba nini ambacho tunaweza kuendelea nacho pia.
Yes bana, leo ni juu ya mkali wetu P Diddy, Puff Daddy.
Puff Daddy.
Ishu yake ya kuomba mahakama ifute kesi ambayo ameshtakiwa na mwamba anaitwa Rodney Jones. Rodney Jones.
Rodney Jones.
Ambaye almaarufu kama Lil Rod.
Yeah. Huyu ni mtayarishaji pia tunaambiwa, ambaye ni mtayarishaji wa content tofauti tofauti wa maudhui kutoka kule nchini Marekani.
Mtayarishaji Believe
Umeona bana.
Sasa issue ipoje ni kwamba rapper Sean Combs aka P Diddy pamoja na mwanasheria wake ambaye anafahamika kama Mark Agnifilo wameiomba mahakama kuu ya Manhattan siku ya Jumatatu kufutilia mbali mashtaka yaliyofunguliwa na mtayarishaji Rodney Jones, wakidai kuwa Jones ametunga kashfa hizo kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa mkali huyo Puff Daddy.
Jamaa anamchafua.
Kama anamchafua fulani hivi, unajua. Na unaambiwa bana, hivi karibuni huyu bwana Jones, Rodney Jones, akiwa na rapa Uncle Murda walishare video kwenye mtandao wa X, Twitter ya zamani, wakionekana kufanya utani juu ya kesi ya P Diddy, lakini pia katika video hiyo jamaa alisisitiza kusema kwamba P Diddy inatakiwa amlipe pesa zake ikifika Jumatatu, ambayo ndio jana sasa.
Jumatatu, yani maanake kama jana, yani weekend ya bwana, Jumatatu mimi nataka maelekezo yangu chap chap.
Unajua, eh?
Mambo mengi. Yeah.
Sasa mwanangu, mzee.
Vitu ni hatari. Lakini pia tunaambiwa huyu jamaa ameweza kuzungumza. Rodney Jones ameweza kuzungumza issue ya P Diddy kwa sababu ni mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa na ukaribu sana back in days before P Diddy hajaandamwa na hizi kesi ambazo zimekuwa zikimsumbua sana. Umeona? Jones aliweza kusema kwamba kipindi cha nyuma, of course kwenye mwaka 2022, 21, 22, aliwahi kuishi nyumba moja na P Diddy. Huyu jamaa akasema kwamba alikuwa anahusishwa na masuala ya ngono za jinsia moja, yani mapenzi ya jinsia moja, lakini pia alikuwa anahusishwa na wanawake wale ambao it's like kama wanafanya masuala ya kuuza miili yao, yani it's like kama ashiriki nao tendo la ndoa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia masuala ya madawa ya kulevya, Rodney Jones pia aliweza kuzungumza kwamba mchizi Puff Daddy aliweza kumshirikisha kwenye issue ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo it's like jamaa amevumbua vitu vingi ambavyo kipindi cha nyuma alikuwa hajawasanua watu wala alikuwa hajazungumza chochote kuhusiana na hizo harakati. Kwa hiyo kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza ku happen this time, naona jamaa amekuja kufunguka na kusema kwamba mchizi asipomlipa maana yake sasa mahakama itabidi iamue.
Kati.
Unajua tukishindwana bana, mimi na mwanangu Kilango, mwanangu mimi naenda mahakamani bwana. Mimi sina chochote ambacho nataka nikwambie tena. Ndio kitu ambacho Rodney Jones amekifanya pia.
Alafu sasa hapo unakuta issue yenyewe unanifanyia design kama unaniletea fitina. Kwa hiyo mimi wanasheria wangu manake wenyewe wataenda huko huko wanasema bana hii ifutwe bana.
Wataenda kuumia. Hii ifutwe.
Unajua.
Mambo mbona kama hayaeleweki yani.
Mambo hayaeleweki bana.
Kwa kitu kama hicho. Ndo of course na P Diddy unajua ameandamwa na harakati shazi ujue.
Kinoma,
Kipindi cha nyuma hapa tunakumbuka kuna mpenzi wake ambaye alimshtaki pia kwamba alikuwa anamfanyia unyanyasaji wa kingono kipindi cha nyuma, na tuliweza kuizungumza pia, tuliweza kuwasanua washikaji kupitia the infotainment, lakini pia tumeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa this time. Hasa nashangaa P Diddy ana kesi ya muda mrefu, lakini this time tunaona pia anapiga zake misele. Tumeambiwa jana alikuwa Los Angeles Beach anakula zake bata, lakini ni mmoja kati ya mchizi ambaye anatafutwa na polisi na kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Sasa tunaangalia makosa yanazidi kuongezeka kila siku. Huyo Rodney Jones ambaye amemshtaki ni mchizi wake, lakini pia tunaona makosa yanazidi kuongezeka. Sasa tunafanyaje hapa? Hizi kesi zinakuja kuisha lini? Ndio jambo ambalo unaliwaza. Lakini pia jamaa anaonekana it's like hana mawazo, yani hana stress yoyote.
Kama yupo cool tu.
Fresh tu. Maisha yanaendelea kama kawaida. Unaambiwa leo P Diddy kaonekana Miami, sio anakula maisha na washikaji zake. Leo kaonekana Los Angeles anaendesha baiskeli.
Kesho yuko wapi?
Kesho unashangaa si yuko sijui Chicago, sijui wapi, miji kibao kule Marekani. Sasa nasema it's like au hizi kesi labda kuna namna fulani ambazo unajua watu kama hao wanakuwa na watu wao wakubwa ambao wanaweza wakafuta mambo nini wakayasogeza pembeni, maisha yakaweza kuendelea kama kawaida.
Connection.
Connection. Unaambia usipokuwa na watu utoboi. Ila wewe unamjua nani?
Eh, unajua.
Unaweza kukuta na kesi kibao, makosa kibao, lakini this time dunia sasa hivi unaambiwa wewe unamjua nani?
Ndugu yangu.
Kama kuna mtu yeyote ambaye umjui, basi ujue hapo ni kipengele sana kuchomoka kwenye harakati kama hizo.
Design kama mwanetu anakutana na utata tofauti tofauti.
Mfano kama mwanamke wangu sasa hivi kukutana na issue fulani ambayo inakuzingua kinoma, it's like kama inakuweka kwenye wakati mgumu, wewe unamjua nani?
Ah, ndugu yangu, naweza nikaozea Segerea.
Kama mna mtu unamfahamu ambaye ukiita simu moja, "Ah, niko sehemu fulani, kuna mambo moja mbili tatu, tunaona tukarekebisha tukaweka sawa," chap chap simu zinalia tu. Huyo janja tunamjua huyo, hebu mwekeni pembeni huyo. Endeleeni na hao wengine, huyu jamaa kama tunamfahamu, hebu mwacheni kwanza, tutakuja kumalizana naye.
Wewe mwacheni kwanza Unajua, hiyo ndio ilikuwa peace sana.
Basi ndio ilikuwa imeisha kama hivyo. Yeah, kwa hiyo kwa kitu ambacho kinaendelea kwa P Diddy, let's tusubiri tuangalie nini ambacho kitaweza kuhappen kupitia show kubwa sana The Infotainment. Tumwambie tu mshikaji wetu ambaye anacheki this time around atuendelee kumsogezea zile updates zote ambazo tuko nazo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy, kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yes, tutamsogezea reports, updates kadha wa kadha.
Si?